Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishe duniani. Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishwe duniani. Kwani mateso nayopata nahisi kama nimetelekezwa peke yangu jangwani. Nguzo zangu zote zimeanguka, sasa sielewi nitaokolewa na nani. Mkiwa mimi najikongoja.
Hapa niko Mwanza ambapo tarehe 8 ya mwezi wa 8 2026 inakwenda kutokea show moja kubwa ya kibabe na kwenda kuacha historia. Tunafahamu kwamba ni miaka 30 ya muziki wa Bongo Flava na tayari wa Bongo Flava wenyewe wamekula flight kutoka Dar es Salaam wako hapa Mwanza. Niko na Ferooz, mmoja kati ya watu ambao amefanya vizuri misimu yote kwenye muziki wa Bongo Flava. Mambo vipi bro?
Bwana bie bie kabisa.
Ferooz, kwanza kinanda, yani vitu vinakaa, yani vikodi fulani hivi kama sio mbongo yani.
Namshukuru. Unajua sisi ndo tumewafanya wadogo zetu wao, sisi ndo walikuwa role model wao. Kwa hiyo tumewafanya wadogo zetu mpaka sasa hivi wanakuwa ndo unaona wanalipuka nini leo, wanatamba sometimes nimepoa, nimepoa, lakini vitu vyote wamerisi kutoka kwa makaka zao kama Kabisa kitambo.
Na nimeona vyeni vinaning'inia mzee.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea Mwanza kwa upande wako? Tumeona pale Dar es Salaam, Mlimani City, sasa tuko Mwanza. Watu wa Mwanza wana kiu kuona kile ambacho unakwenda kukifanya Ferooz. Kwanza baada ya kufika, akili yako, mawazo yako, au sio bana, baada ya kukanyaga ardhi ya Mwanza, nini unataka kusema?
Ya, yani Mwanza naweza kusema ni kwamba washabiki, mimi huwa siongei sana, washabiki wenyewe wanajua kazi yangu nikiwa pale kwenye stage, umeona? Kwa hiyo tumekuja naweza kusema kuheshimisha muziki wa Bongo Flava. Ya, na kama tunavyosema mara nyingi, unajua tumekuja Mwanza, mara nyingi tunakuja Mwanza kufanya mashows nini. Sisi show yetu ya kwanza kabisa baada ya kutoa album yetu ya Kamanda, show yetu ya kwanza kabisa ya Daz Nundaz tulipewa Mwanza. Ndio show ya kwanza tulikuja kupiga, umeona. Kwa hiyo Mwanza ni mkoa mkubwa sana, na vile vile nakuja kukutana na ma Gen Z kama siku zote tunavyosema kwamba sisi hapa ndo tuliuanzisha mziki wa kuimba. Yaani Bongo Flava unavyoiona hii Bongo Flava sasa hivi, kwa sababu wasanii wote kiwaangalia walikuwa wana rap, umeona, walikuwa wana rap wote, wasanii unaowajua wote unaowajua wewe walikuwa wana rap, lakini sisi Daz Nundaz tukaanzisha mziki wa kuimba, tukautia melody mziki wa Bongo Flava. Ndio unaona mara ya kwanza tunatoa maji ya shingo, washabiki walikuwa wanashangaa, watu walikuwa wanashangaa, wanasema wanaimba nini? Wanaimba mnanda, wengine wanasema bwana wanaimba kaswida hawa. Lakini sasa hivi ndio nasikia sasa hivi watoto wanasema wanaimba kaswida, hii Bongo Flava ndo kaswida ndo mnanda, nasikia hizo singeli nini zote tunazozisikia. Kwa hiyo tumepambana sana, so tunafarijika sana sisi kama sisi, na mimi kama Ferooz nafarijika sana naviona mziki umefika huku. Naona tunaenda kuheshimisha mziki wa Bongo Flava na washabiki wa Bongo Flava, wale ma Gen Z ambao walikuwa wajui historia ya Bongo Flava sasa waje waijue historia ya Bongo Flava, waone ambao wamesababisha mpaka Bongo Flava leo imekuwa hivi. Umeona bwana, wajue kwa sababu kuna kizazi kimekuja hapa katikati. Kwa hiyo kuna watu ambao wamesahaulika. Umeona, kuna generation ambayo ilisahaulika, ambapo kuna watu wengine hata huko nje ya nchi unafikiria, unaona kwamba labda kuna wasanii fulani ambao labda ndio wameuanzisha huo mziki wa Bongo Flava ambao wenyewe wanajiita sijui top 3, sijui umeona, lakini kuna watu ambao walianzisha hivyo vitu, umeona, ambapo ndo unaona hii 30 ya Bongo Flava, ili jopo lote lilokuja au ndo waasisi wa hii Bongo Flava. Tumepambana sana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo naamini Mwanza, washabiki wa Mwanza ndo washabiki naweza kusema kindakindaki wa Bongo Flava. Kwa hiyo tutakuja kusherehekea kwa pamoja.
Na nimeona mshikamano wenu tangia mpo kwenye ndege, jinsi ambavyo mnashirikiana, mnapendana, mnaonyesha kama ni watoto wa familia moja. Ni kitu gani ambacho Mungu kawabariki nyinyi wasanii ambao mmechonga barabara tangu zamani mpaka sasa hivi, ambacho labda wasanii wa sasa hivi watakuwa kujifunza, lakini wengine hawana kabisa upendo ambao mnaonyesha nyinyi?
Ya, ndo kama nilivyosema mwanzo, yani sisi unajua wasanii sisi wengi tumetoka undergrounds pamoja. Ukiangalia wakina Juma Nature, wakina Dully Sykes, wakina Professor J, wakina Gango Mob, wakina Manzese Crew, kina J Mo, Wateule, Daz Nundaz, wote tulikuwa kwenye dojo moja, tulikuwa kwenye camp moja. Kwa hiyo mpaka unamsikia Dully Sykes katoa ngoma, anasema oh, mwanetu katoa ngoma bwana.
Kashatangaza nani Juma Nature akatoa ngoma bwana, Daz Nundaz nao watatoa lini? Kwa hiyo tunafahamiana, tunajiona ni familia kabla hata hatujatoka. That's why unaona maisha yetu tukiishi, tukikutana ni kama familia tu, tunakumbushana story tukiwa long time, tukiwa underground. Sometime tunapishana hapa na pale, tupo kwenye lebo, tukipita Bongo Records, tukiangalia wasanii wengi upo hapo Bongo Records, wakina Fandesele, wakina Soggy Doggy, wakina J Mo, umeona vitu vingi tulikuwa tunakutana hapo, kina Domokaya. So tulikuwa tuna share pamoja moment nyingi, tuna share matours, tuna share studios, ngoma nini. Kwa mwisho wa siku tumekuwa sasa kama ndugu, tunapishana, wakati mwingine tunarudi, tukikutana tunapatana, tunarudiana. Kwa hiyo ni ishakuwa familia. That's why unaona, yani unashangaa, unaona hawa jamaa mbona kila wanapokutana inakuwa ni vile vile, unajua kusikia mmoja akamvuta shati mwenzake, au labda mmoja akamtia singi mwenzake, au mmoja akamsema hivi na vile, hamna kitu kama hicho. Unaona, na sasa hivi ukizingatia watu wameshakuwa mabrother, kwa hiyo vitu vinakuwa kiukubwa zaidi.
Tukumbushe na mangoma kadhaa, akapela kadhaa, kama ni chorus kadhaa za ngoma za Ferooz na Daz Nundaz.
Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishe duniani. Ningeweza, ningeomba wazazi wangu warudishwe duniani. Kwani mateso nayopata nahisi kama nimetelekezwa peke yangu jangwani. Nguzo zangu zote zimeanguka, sasa sielewi nitaokolewa na nani. Mkiwa minajikongoja, mkiwa minajikongoja. Ninao, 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 ninao.
Subiri vipimo.
Bwana Gabi, hiyo imeisha hiyo.
Bana, naitwa Ferooz, mmoja kati ya wanamuziki wakali wa misimu yote. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 2026 kinatokea kitu kikali kinoma noma hapa Mwanza. Kama uko Mwanza hujachukua ticket, fanya hivyo ili uweze kuiona classic show, stage kubwa, lakini maandalizi ni makubwa sana. Kama unavyojua kwamba mratibu wa show ni Madii na kuna uongozi hapo ambao unasimama kuhakikisha kwamba kila mwanamuziki anapata nafasi ya kuperform ngoma kibao ambazo kuwaburudisha wadau wake ambao wanaukumbuka muziki wa Bongo Flava, na hawa ndio wachonga bana.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.